Tukiachana na hayo ya mvua, tunaelekea katika sekta ya kilimo ambapo wakulima wa parachichi katika kaunti ya Murang'a wamepigwa jeki na wahisani kutoka Ujerumani ili kuimarisha mazao yao. Kundi la wakulima linalojulikana kama Samawakama ama Sabasaba linapania kujenga jumba la barafu ambalo litakuwa linatumika katika kuhifadhi parachichi na mboga, kama anavyotuarifu sasa Victor Kinuthia.
Naam, shukran. Na tuko katika kijiji cha Manyata, hapa ni Sabasaba, eneo bunge la Maragua, na tuko katika mboma la mzee Kamande ambaye ameweza kutumia shamba lake katika kufunza majirani ambao ni wakulima jinsi ya kulima aina tofauti ya matunda. Tumeweza kutembea katika shamba hili na kweli tumepata kuna parachichi, kuna aina tofauti ya sukuma wiki, kuna vidibwi vya samaki, na bila kupoteza wakati ningependa tuzungumze na mzee Kamande, tuelezee, anza kwa majina yako kisha utuelezee kwa nini ukaamua kusaidia wakulima wa eneo hili.
Kwa majina yangu ni John Kamande Ngaruiya. Hapa ndipo kwangu, hii shamba ni langu na hili ndilo shamba lile ambalo nalitumia kwa kuwafunzia wakulima wenzangu. Nilichagua ukulima huu wa organic farming kwa maana kuna wakati nilienda pahali nikafunzwa habari ya organic farming, alafu kutoka pale nikapata rafiki mwingine wangu ambaye yeye mwenyewe anashughulikia mambo ya organic farming katika dunia nzima, anaitwa James Mureithi. Na kutoka pale nikapata kituo kingine ambacho kinafunza wakulima habari ya ama jinsi ya kulima organically, inaitwa Kenya Institute of Organic Farming, na huyu sasa ndiye amenitia mori ili nipate hata kuingia katika organic farming zaidi.
Labda unaweza tuelezea changamoto ambazo wakulima hapa wanakubana nazo. Changamoto shida gani?
Changamoto ambazo wakulima wa hapa wamekumbana nazo, hasa ile muhimu sana, nianzie na ile muhimu, wakati tunapokuza mimea yetu, wakati mwingine wakati tunapoenda kwa soko tunapata hata wale ambao wanakuja kununua siku moja ama nyingine hawakuji kama vile wanavyokuja. Kwa hivyo vitu vingi vyetu badala ya kurudisha nyumbani tunaelekeza tu kuzitupa kule nje. Na ndio sasa hata tukaanza kuwatafuta wale wengine ambao pengine wanaweza kutusaidia ili wakaweza kutupatia angalau facility ambayo inaweza hata kuwekwa katika hili shamba ili tukivuna matunda yetu na hata mboga zetu, wakati mwingine at least inakaa kama siku mbili siku tatu, ili wale ambao wanakuja kununua wazipate zikiwa tu fresh.
Asanti, naomba usonge hapo ndio tuweze kuzungumza na baadhi ya wafadhili ambao wametoka nchini Ujerumani. Tutaanza na majina yako, tuelezee kwa nini umeamua kuleta wafadhili hapa na Jerumani ulienda kufanya nini? Anza kwa majina.
Sorry, kwa majina naitwa Rachel Blaya. Mimi ni mzaliwa wa hapa tuseme, kwa sababu mama yangu ametoka hapa na nikaolewa nchi ya Ujerumani mwaka 2006. Alafu katika zile harakati za kikazi ndio nikapatana na client wetu Mr. Wekesa ambaye alitugusia kuhusu cooling facility ambayo ina run na solar. Wakati nilisikia tu kuhusu hichi chombo ambacho kinahifadhi mimea kutumia miale ya jua, na nikikumbuka ile changamoto iko hapa kwa sababu ya nguvu za umeme, nikasema ni heri nikuje niongee na wakulima alafu tuone vile tunaweza saidiana. Katika zile harakati ndo nilikutana na Mr. Kamande ambaye ni mwenye hapa, akanieleza about the cooperative group na akaniambia jinsi ambavyo the cooperative group iko na wakulima mbalimbali, na nikaona itawasaidia kwa sababu itajumuisha hawa wakulima wapate specific place ya kuleta hizo vitu, na itasaidia kupunguza post harvest wastage ya chakula, na itapatia pia hawa wakulima some facility ya kutafuta good market for their products, so that wata avoid ile changamoto ya brokers.
Labda wito wako kwa wale watu ambao walitoka vijijini wakaenda sehemu zingine, utawaambia nini kuja kuwasaidia? Alafu tafadhali tazama kamera.
Nitaweza kusema that Kenya sahii iko in a very good position kwa sababu farming ndio backbone ya hii nchi yetu, na tuseme the whole of African continent. Na tukiangalia katika zile continent zingine tunaona Africa imepata kibao mbele kwa kupata a lot of interest kutoka na nje, na through agriculture itakuwa ni a very good platform ya wao kurudi mashinani kukuza mimea, kwa sababu sasa innovation, technological innovation zimekuwa mingi ambazo zitawasaidia kuendeleza agriculture.
Asante sana. Na tukimalizia, labda tuzungumze na wewe, start with your names and tell us about your group in Germany and why have you decided to come and assist farmers in Kenya?
Okay, my name is Matthias Wekesser. I'm working for a company called Kramer in Germany. Our company has been building cold stores for about 90 years, and we are very successful in Europe, but we always have to fight and to work with conserving energy, and that's why we think and work with renewable energy as well in Germany and in Europe. And our old dream, let me say old dream, was to coal a storage just by using the power of the sun. And we have been following this idea about some 7 or 8 years ago. It was quite complicated, but now we have developed a small cold store for agricultural products. And the cold store is only driven by using sun power. And to be here and starting a pilot project on a farm like this would be ideal, because we have all these conditions we need here to test it. And I think in Kenya we have enough sunshine, and I think a lot of people who are in need of a thing like that, because especially organic farming is a very fast growing market, and I think it would be great to work with these people here.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you very much.
Na ni hayo tu kutoka hapa katika shamba la Mzee Kamande, eneo bunge la Maragua. Kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiru, jina langu ni Victor Kinuthia.